Yes, bana, katika vitendawili ambavyo wanayanga wameshindwa kuvitegua ni kitendawili kuhusiana na Bernard Morrison BM33, mmoja wa wachezaji ambao kwa siku za usoni wamekuwa ni wasumbufu sana kutokana na namna ambavyo wanaishi, lakini vile vile kutokana na matendo ambayo amekuwa akiifanyia klabu yake ya Yanga, klabu ambayo ilimsajili katika dirisha dogo la usajili mapema Januari 2020. Bana, Bernard Morrison toka amefika mpaka tunavyozungumza tayari amefanikiwa kuifungia magoli 5 klabu yake ya Yanga, lakini hapa katikati kumekuwa na sitofahamu, kumekuwa na maswali mengi ambayo mpaka leo hii yamekosa majibu, ila ndani ya Gmedia TZ kupitia uchambuzi ambao tutaufanya kuhusiana na Bernard Morrison siku ya leo, huenda ukapata majibu ya namna ya kile ambacho kinaendelea baina yake yeye pamoja na klabu yake ya Yanga, lakini vile vile katika mikataba ambayo anahusishwa kuelekea katika klabu nyingine. Bana, kitu cha kwanza ambacho unapaswa kukifahamu ni kwamba kuna klabu inayoitwa Orlando Pirates ya nchini Afrika Kusini. Hii ndio klabu ambayo Bernard Morrison aliweza kuitumikia, na katika michezo 25 aliyoichezea alifanikiwa kufunga magoli zaidi ya 12, kitu ambacho kilimfanya kuwa mmoja wa wachezaji bora zaidi katika ligi kuu ya Afrika Kusini. Lakini vile vile katika mtandao wa YouTube ukitembea utakutana na clip zake nyingi na kazi kubwa alizozifanya akiwa na klabu yake ya Orlando Pirates kabla ya kutua katika klabu nyingine, na baadaye ndio akajirejea katika klabu ya Yanga ambayo mpaka leo hii ameichezea kwa muda wa miezi 7 tu, ambako tarehe 14 mwezi wa 7 mwaka 2020 mwenyewe binafsi kabisa alizungumza na kutangaza ya kwamba ameshamalizana na klabu ya Yanga, hivyo ni mchezaji huru. Bana, imekuwa na skendo ya kwamba Bernard Morrison klabu yake ya Orlando Pirates ambayo alishawahi kuitumikia siku za nyuma tayari imeshajitoa na imeshaweka dau mezani kwa ajili ya kumhitaji tena kwa ajili ya kuja kuitumikia katika kipindi hiki. Ukiangalia jamaa ambaye anafahamika kama Justin Shonga, Mzambia huyu ambaye anafanya vizuri sana katika kikosi cha Orlando Pirates, mgongoni akivaa jezi nambari 12, naye pia kumekuwa na tetesi ya kwamba kuna baadhi ya timu zinamhitaji, anataka kutimkia, na moja ya timu ambayo ilimhitaji ni klabu ya Simba Sports Club. Walishatangaza ya kwamba wanamhitaji Justin Shonga kutoka pande za Afrika Kusini, na hivyo wanataka mrejeshe nyumbani Bernard Morrison BM33 ili aweze kuitumikia klabu yake na kuipa nguvu zaidi katika ligi kuu ya Afrika Kusini. Na si Bernard Morrison pia tu, klabu ya Orlando Pirates pia imeshatangaza nia ya kumhitaji mmoja wa wachezaji hatari zaidi, licha ya kwamba umri wake kwa sasa umeenda, lakini naye pia ni mchezaji huru ambaye anafahamika kama Sulley Muntari. Huyu ni jamaa kutoka pande za Ghana, mmoja wa wachezaji ambao walifanya vizuri sana, na inasemekana Orlando Pirates kwa pamoja anamhitaji na Bernard Morrison ambaye ni Mghana mwenzake kwa ajili ya kufanya mambo, kwa ajili ya kuimarisha kikosi ili kuzidi kuchukua nafasi za juu katika ligi kuu ya Afrika Kusini, ligi ambayo ilikuwa imesimama kutokana na janga la homa kali ya mapafu. Na hivi karibuni tumeshaona vilabu vimeshaanza mazoezi, na hiyo huenda ndio ikawa nafasi tena ya Bernard Morrison kurejea Afrika Kusini. Lakini kwa Tanzania kwa sasa ameshajitia doa, ameshaingiza dosari kuhusiana na kile ambacho kinajadiliwa. Bana, swala la pili ni Bernard Morrison kuhusishwa kwenda katika klabu ya Simba. Inasemekana ya kwamba wameshatenga dau mezani kwa ajili ya kumchukua, kwa ajili ya kumnyakua katika usajili wa mapema baada ya ligi kumalizika, kitu ambacho kilikanushwa vikali kabisa na Haji Sunday Manara siku ya juzi, na natumaini siku ya jana nilikuwekea sauti na ukapata wasaa wa kumsikiliza Haji Sunday Manara vizuri kabisa kwa kile alichokuzungumza kuhusiana na Simba kuhusishwa katika sakata lake na Bernard Morrison, ambako inasemekana taarifa hizo zimeshasogezwa TFF tayari kama ambavyo zimezungumziwa na jamaa ambaye anahusika na masuala ya nidhamu pamoja na wachezaji katika bodi ya TFF. Bana, hicho ndicho kitu kikubwa ambacho Simba walizungumza kwa upande wao, lakini za chini chini wajuba anasema kwamba Bernard Morrison tayari ameshachukua kiasi cha shilingi milioni 23 fedha taslim za Kitanzania kwa ajili ya kumwezesha kujiunga na klabu ya Simba. Ndio maana amekomalia msimamo wake ule ule. Lakini kitu kikubwa ambacho pia ningependa tukijadili siku ya leo ni kuhusiana na swala la TFF walivyozungumza kuhusiana na Bernard Morrison BM33. Bana, kwa mujibu wa TFF walivyozungumza ni kwamba Bernard Morrison tayari ameshawasilisha mikataba yao na wako tayari kwa ajili ya kuipitia ili kuona kwamba Yanga Sports Club mikataba ni halali ama la, kama ambavyo Bernard Morrison alizungumza ya kwamba Yanga Sports Club amesaini mkataba wa mwisho mpaka mwezi wa 7, na hilo ndilo swala ambalo alizidi kulikomalia Bernard Morrison. Lakini vile vile hata kikosi cha jana tunaona mwalimu amemtupa nje Bernard Morrison kumwanzisha, kitu ambacho pia kilizua maswali kwa watu walio wengi wakijiuliza kwamba hii huenda ndio ikawa hatima ya Bernard Morrison pamoja na klabu yake ya Yanga. Bana, kwa ujumla jamaa, kuna mambo mengi sana ambayo anazungumzwa na mashabiki wa Yanga, tukae tayari kwa lolote, kwani Bernard Morrison kwa jinsi ambavyo anaelekea huenda sio tena mchezaji halali wa Yanga kutokana na matendo ambayo amekuwa akiyafanya, lakini vile vile kutokana na nyendo ambazo pia amekuwa akizifanya. Lakini swala ambalo alifanya siku ya juzi baada ya kutolewa substitution, aliweza kunyanyuka na kuelekea nje ya uwanja licha ya kwamba alikuwa anapaswa kwenda kukaa benchi na wachezaji wenzake, lakini Bernard Morrison swala hilo lilionekana kwamba lilikataa, na huo ni utovu wa nidhamu pia ambao TFF mashabiki wengi wamewasia kwamba waliingilia kati swala hilo, kwani Bernard Morrison ni kama aliwadhalilisha viongozi wake. Na si hilo tu, pia jamaa alifanya kitu ambacho kiliokwaza watu wengi sana, hasa wanayanga.
Na swala hilo lilizungumzia na kujadili sana katika mitandao ya kijamii, na sijui kwa upande wako swala la Bernard Morrison unalitazama katika jicho gani bana? Mimi nachokuomba usahau kunipa maoni yako hapo chini, lakini vile vile usahau kusubscribe na kubonyeza hiyo alama ya kengele hapo chini ili kuzidi kuwa kwanza kujipatia taarifa mpya. Hivyo Bernard Morrison kwa majibu ni kwamba anahusishwa na kuelekea Orlando Pirates ya Afrika Kusini, lakini si hapo tu, pia anawasilishwa sana kuelekea katika klabu ya Simba kutoka Tanzania ambao kwa sasa ndio mabingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara. Na kwa Yanga alitangaza Bernard Morrison tarehe 14 mwezi wa 7 mwaka 2020 kwamba amemalizana nao, na sisi tunachokisubiria ni kuona kwamba yeye mwenyewe binafsi atachukua maamuzi gani, lakini si yeye mwenyewe binafsi tu, pia tutaangalia klabu ya Yanga kama wako tayari kumwachia. Lakini hapa pia nimekuwekea sauti ya Haji Manara upate wasaa kumsikiliza katika kile ambacho alikizungumza kuhusiana na swala zima la Bernard Morrison kuelekea katika klabu ya Simba. Aliweza kutoa majibu ya maswali hayo na enjoy, msikilize Haji Manara mwanzo mpaka mwisho. GM behind the MIC I'm out, pata wasaa wa kumsikiliza Haji Sunday Manara.
Watu wanakuwa kama watoto wadogo, kama yai hivi. Leo hii asubuhi nilikuwa naangalia rafiki yangu Nugas anasema wachezaji wa Yanga tumefungwa kwa sababu ya makando kando, wametusaliti. Hivi kabisa anazungumza. Hivi unategemea mchezaji huyo atakuheshimu? Huyo mchezaji, yani wewe unataja kabisa wachezaji wa Yanga wametuheshimu, wachezaji ambao wameipigania klabu yao, waliwapa ushindi tarehe 8, wakawapa points kadhaa, wakafika mpaka semi final na bado una mechi 4 na unawatarajia kwa msimu ujao, unatoka hadharani unasema wametusaliti. Kwa hiyo shida gani na yeye siku moja akiamua kuonyesha usaliti wake baada ya kutolewa akaondoka kaenda zake nyumbani? Unajua tunapotenda dhambi fulani fulani hivi lazima tutegemee matokeo haya. Hivi inawezekana? Mimi niliwahi kusema, nadhani si nilisemea hapa au mahali, haitatokea mchezaji wa Simba kufanya lile jambo. Nakwambia haiwezi.
Mm.
Yaani mchezaji wa Simba tukufanyie hesabu, utoke uondoke, bora utoke, unaweza ukaenda changing room. Wakati mwingine kibinadamu mchezaji anapata ile tempo ya mechi.
Mm.
Hata Ulaya inafanyika, natoka naenda kukaa changing room. Lakini unatoka unaenda nyumbani na kuhakikishia Simba ukifanya tunakufukuza asubuhi. Yaani wewe jambo siku unafanya pale pale na mimi naitisha press. Yaani wakati tunaenda nyumbani kwako na mimi baadaye naitisha press. Huu tutamfukuza.
Kwa hiyo zile tetesi tetesi kwamba huenda wekundu wa Msimbazi Simba mngefika bei na mwisho wa siku mkamchukua Morrison.
Wala mimi sizungumzi, wala hatuhitaji sisi hatuzungumzie habari ya Morrison.
Mm. Mm. Ndio.
Nazungumzia kitendo alichokifanya, ndio swali la msingi. Amesajili Simba wala bado, na kama atasajili tutawaambia, na kama hajasajiliwa tutawaambia.
Mm. Mm.
Sisi kwa hivi sasa Morrison sio mchezaji wetu, ni mchezaji wa Yanga.
Na
Nazungumzia jambo ambalo linatokea ni kwa sababu ya mazingira. Unajua kuna wakati niliwahi kuona baadhi ya viongozi wa Yanga wanasema Yanga ni kubwa kuliko mchezaji.
ndio.
Walipomrejesha nikauliza ukubwa wa timu uko wapi?
Mm.
Morrison ni mkubwa kuliko Yanga. Kama mchezaji yule ingetokea mfano au ikitokea siku moja miaka ijayo huko labda 2023 aje Simba, kwanza anaambiwa sisi, unajua sisi tuna code of conduct kwa wachezaji.
Sasa mm. Na mm. Mm.
Anapewa, anazisign mbele ya mwanasheria. Ukizikiuka shekhe, ziko adhabu, kukatwa faini, kufungiwa mechi, kusimamishwa na ikiwemo kufukuzwa.
Mm. Mm. Mm.
Yanga hawana code of conduct kwa wachezaji wao.
Lakini Bumbuli amezungumza kwamba zipo pia hizo.
Ziko wapi?
Nakumbuka clip, sauti ya Bumbuli ipo.
Shehe, zingekuwepo wasingetolea na visu.
Bumbuli anasema
Ngoja nikwambie, hasa wanasema kujikosha, zingekuwepo asingebembelezwa.
mm. Mm.
Molinga kabla mechi gani sio aligoma, kocha alikuwa Mkwasa akamwacha, kocha mkubwa alipokuja akamchukua.
Mm. Mm.
Yaani unajua mnatengeneza wenyewe mazingira ya wachezaji kutoiheshimu klabu yenu na
Mm.
Kwa hiyo Haji, mimi nimekuelewa kwamba hichi kinachoendelea kwa Morrison, Yanga yenyewe ndio inasababisha kwa sababu imempa room ya kufanya hivyo.
inasababisha imempa room ya kufanya chochote. Na sio hivyo tu, mimi hata hiyo kutoka pale kuchukua bodaboda au bajaji kwa room walompa kile ni kidogo, angeweza kupiga makofi pale pale uwanjani.
Mm.
Du, hapo ingekuwa too much sasa.
Too much ya nini? Kwa sababu mmemlea, mnamfuga. Shekhe, ikifika mahali ambapo unajua niwape siri moja ambayo mimi najivunia sana kusema kwa kwetu Simba Sports Club.
Mm. Mm. Mm.
Mimi mnaona habari za kwani unadhani Simba hayatokei Vitofauti tofauti vidogo vidogo baina ya wachezaji na kocha, wakati mwingine viongozi, vinakuwepo.
Vipo, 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 vipo.
Lakini angalia tunavyoyashika mambo yetu ndani ya Simba.
Kuna usiri.
Yaani tuna vifua vipana. Kuna mambo yanatokea mnamaliza wenyewe, mnakaa na wachezaji wenu, bwana hili umekosea nini na nini. Basi kocha albakateleza. Yaani lakini sisi Yanga wao kila kitu lazima wakiexpose kwenye.
Kwani Manara kuna Manara
Na ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu hawana, yani aina, sisemi kwa bahati mbaya, nasema kwa maksudi.
ndio.
Yanga hawana, wanakosa management skills kwa kifupi. Yes.
Na ndio maana ndio.
Ukikosa management skills unafanya vitu vya ovyo ovyo kama hivyo.
Na
Yaani kwamba wewe jambo kidogo unalitoa nje, jambo kidogo.
Lakini mengine sio ya kuyatoa Haji Manara, mengine yanaonekana dhahiri shahiri.
Mengine yanaonekana, lakini yako mengine mnaweza hivi kwa mfano jambo la visu limetokea kambini.
Sasa kama eneo lilikuwa lina walinzi, you never know, labda walinzi ndo walitoa.
Sio tungelijuaje? Eneo la wazi vipi shekhe, jambo liko ndani ya kempu na hii ni sasa unaona ukubwa wa klabu haulingani na kinachoendelea. Wote semaje eneo la wazi, kempu ya timu kuna eneo la wazi. Kempu ya timu ni usiri tu. Wewe jambo la Simba pale unaweza likavuja. Yako matofauti mengi makando kando madogo madogo yanayotokea kwetu, lakini tunayasawazishia ndani.
Manara umezungumza vizuri sana Manara.
Hiyo
Naomba
Ndio George. Kabla ya George kuongea, Manara amezungumzia swala la uongozi. Sasa swali langu ni hili tu kwamba kuna utofauti gani kati ya uongozi wa Simba na Yanga?
Kwanza viongozi wa Simba wana experience ya kutosha kwenye football. Wanaijua football kinyume nyume. Kuanzia juu kabisa mpaka sisi watendaji na management. Hebu muangalie CEO wetu. Muangalie tu Senzo. Muangalie Senzo na CV yake. Alafu niangalie mimi msemaji wa Simba, afu angalie wasemaji wao. Ya, sisemi kwa uongo. Mimi na experience sana.
Yeah.
Yaani experience yangu huwezi kuiquestion. Yaani mimi najua kitu gani hiki hapa kimetokea hapa sasa, hapa ni balance vipi.